Karibu Tuzo Online.
Na kutokea Kariakoo Msimbazi, makao makuu ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, mabingwa wa zamani wa ligi kuu ya Tanzania bara. Leo katika mwendelezo wa ile wiki ya Simba, kwa maana kuelekea katika kilele chake cha tarehe 8 ya mwezi wa 8 kuelekea Simba Day, wamekuwa na mambo tofauti tofauti katika wiki hii ambayo imezinduliwa tarehe 31 ya mwezi wa 7 pale katika viwanja vya Mbagala Zakhem. Leo wana zoezi la uchangiaji wa damu hapa makao makuu ya klabu Msimbazi, Dar es Salaam. Kabla hawajaanza kwa zoezi lenyewe, tayari tumefika hapa kwa kisha tunazungumza na wadau wenyewe, wanasemaje wenye Simba yao katika zoezi hili na kuelekea kwenye kilele cha Simba Day ambacho kitafanyika tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2022 pale katika dimba la Benjamin Mkapa Chang'ombe Temeke, Dar es Salaam. Bana, vipi?
Safi safi, mambo mazuri, niko fresh.
Mambo mazuri? Uko poa? Mbona kama vibe hamna?
Vibe ya kutosha, si unajua hii siku ya Simba Day. Sisi ndo tumeanza toka tarehe 1 Simba Day yetu, ndo kama hivi unaona, yani hatuwai hatupoi, tuko kama kawaida ya Simba Day yetu.
Kwenu nyinyi tukio kama hili ama wiki nzima kama hii mnalichukuliaje kama wana Simba?
Kwamba kama mimi mwanachama Simba Sports Club na mpenzi wa Simba, sisi tulianza kuzindua Simba Day, tumeanza Mbagala, tulikuwa Kigamboni na leo tuko hapa katika klabu yetu ya Simba Sports Club katika kutoa damu. Kwa hiyo sisi kama wana Simba Sports Club, kokote tukio la Simba lilipo, si tupo.
Kwenu ina maana gani hii tukio kama hili la kurejesha kwa jamii? Leo mnachangia damu, jana ilikuwa zoezi la kutoa msaada kwa wazee pale Kigamboni, leo mnachangia damu. Ina maana gani kwenu kama mashabiki na wanachama?
Kwanza ukumbuke wazee ni washabiki wa Simba na wameanza kuishabikia Simba wakiwa watoto mpaka sasa hivi wamezeeka. Kwa hiyo uzee unaposhabikia Simba mpaka sasa hivi umezeeka, ujue wale ni wana Simba. Lazima tuwakumbuke toka utoto wao mpaka sasa hivi wanaelekea kuzeeka. Na ndio maana umeona tumewakumbuka. Uongozi wetu umefanya neno la busara kuwafuata wazee walipo, sababu wale walikuwa Simba, wamepigania Simba toka watoto mpaka sasa hivi Simba ina mafanikio, na ndio maana tumewakumbuka kwa hilo. Jana tulikuwa Kigamboni, tumewaona wazee wamefarijika, tunaendelea. Kwa hiyo tunaendelea kuwakumbuka, na kama hivi leo umeona hapa tuko klabuni tunashughulika na swala la kutoaji damu, kuchangia watu wasiojiweza. Ni swala jema kwetu sisi, kila mtu akukumbuke, yani kwenye matukio tofauti. Yule mgonjwa ambaye alikuwa hana damu, sisi tumejitolea na Simba Sports Club. Kama hivi unavyoona wana Simba tumekuja, tunasubiri tukio la kutoa damu ili kwa support wenzetu walioishiwa zile damu. Kwa maana hiyo Simba inafanya hili kila mwaka na tutaendelea hivyo.
Kwenye wiki yote hii ya Simba, pengine wewe kama shabiki na mwanachama, kitu gani ambacho unakipenda zaidi kinafanyika katika matukio kama haya ambayo yanafanyika mara moja kwa mwaka?
Mimi kama mwana Simba Sports Club, kila mwaka tukio nalolipenda zaidi kama hivi, unatoa damu, unaenda kutoa misaada kwa watoto yatima ambao wale ni watu hawajiwezi, wako vitandani, hawana baba, hawana mama, afu tunakwenda kutoa chochote nao wapate riski. Sababu sisi tunajiweza, tunakwenda viwanjani, tunashangilia timu yetu, tunakuja hapa tunatoa damu. Hilo ndo tukio muhimu, sababu katika maisha lazima umjue, umthamini yule mtu asiyojiweza. Kwa maana Simba inathamini watu wasiojiweza. Yule yule mtoto yatima kule alipo lazima atakwambia mimi Simba. Kwa maana hiyo lazima naye uende ukauoneshe Simba wako kwamba Simba kweli wanatujali, hata kama hatuna kitu tunapeleka misaada kwao au tunapeleka damu mahospitalini, tunajitolea. Hiyo ni jambo jema na Simba tutaendeleza miaka na miaka swala hiyo.
Benjamin Mkapa tarehe 8, kitu gani ambacho unakisubiri kwa hamu, ama mchezaji gani ambaye unasubiri sana kwa hamu atambulishwe siku hiyo?
Sasa hiyo hatari katika Simba hiyo haijawahi kutokea mashine zinazoshuka pale tarehe 8. Yaani hiyo itakuwa historia. Sababu kuna mashine tumeshusha, kuna nchi za zetu jirani wachezaji tuliochukua sisi hawana uwezo wa kuchukua. Lakini sisi tumechukua hizo mashine ni za hatari. Na nakwambia hivi leo kuna surprise, kuna wachezaji tumechukua katika nchi za jirani ya Afrika hii. Hakuna mchezaji alichukuliwa kama Simba tuliochukua. Watu waje tarehe 8 pale waje waone balaa.
Bana, poa poa.
Balaa.
Bana, vipi?
Bwana safi.
Mambo mazuri.
Kama kawaida.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Abdalla Omar Chikawe.
Ndio. Wewe katika wiki hii ya Simba, pengine kwa upande wako umejiandaje hasa leo katika utoaji wa damu?
Bwana mimi nimejiandaa vizuri na utoaji wa damu pia nao ni mzuri vile vile.
Tumejitolea hapa, tuko tayari kutoa damu. Kwa hiyo mimi nimejiandaa kusema na ukweli kwa kila kidara nimejiandaa.
Una furaha kiasi gani ama una hamu kiasi gani kuelekea kwenye kilele cha Simba Day ambacho kitafanyika tarehe 8?
Bwana, mimi nina hamu kubwa sana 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 na timu yangu ya Simba kuiona na usajili uliofanyika mwaka huu. Tena nina hamu kubwa kweli kweli na shauku vibaya. Na naona kuchelewa tarehe 8 kwenda kuingia kwenye kwa Mkapa. Na hapa tiketi ninayo tayari, nishanunua tiketi.
Ushachukua mzigo?
Tayari nishachukua mzigo tayari.
Ya bei gani?
Nishachukua shilingi 10,000.
Kwa hiyo yani wewe unasubiri tu pakucha Jumatatu
nikamwagike pale nikajimwaye mwaye. Kwanza Pale asubuhi tu saa 4 nimeshaingia niko kwa Mkapa.
utaingia saa ngapi pale?
Yaani nakuchelewa tu ndugu yangu hapa nilipo. Nina shauku kubwa sana.
Unaona kuchelewa tu.
Naona kuchelewa hapa nikaone Simba yangu mpya. Kuna Okra. Kuna mtoto mmoja anaitwa Pape Ousmane Sakho. Yule mtu wa kupenya penya yule. Bwana yule jamaa hatari.
Mwenye goli lake la Afrika.
Mwenye goli lake Afrika. Yaani hajawahi kutokea hata Tanzania. Timu gani ishawahi kutokea hapa? Ishawahi kuchukua mchezaji tuzo bora Afrika nani? Kama sio Simba Sports Club.
Mnyama huyo.
Mnyama. Bwana hatari.
Mko vizuri?
Tuko vizuri vibaya mno.
Mmeona lakini wenzenu jezi wametoa alafu nyie mpaka leo kama bado hazijatoka.
Jezi mimi naona jamaa wametangaza ujenzi tu wa magorofa.
Unasema?
Wametoa ujenzi tu wa magorofa. Yaani kama una alama Kama una hela yako umevunja kibubu chako unataka kujenga nyumba, basi wewe nenda tu kwenye rejezi yao kaangalie tu kwanza bana, bwana nataka nijenge nyumba kama hii.
Jenga.
Mimi nafikiri hawajatoa jezi wale jamaa.
Ujenzi.
Hawajatoa jezi. Wale wametoa ujenzi, ramani ya ujenzi na madaraja, barabara. Nafikiri ndio waliotoa wale. Jezi sijaona kama wametoa jezi.
Sasa unawashauri nini?
Mimi bora nawashauri kwa mwaka ujao watulie. Unajua kujifunza kwa jirani sio vibaya, kwenda kuuliza bwana nyinyi mnafanyaje au wewe umefanyaje mpaka vitu vinakuwa vinaenda sawa vinapendeza. Sio vibaya kuuliza, sio ujinga. Au kuomba ushauri kwa mtu sio vibaya.
Sasa wanaombaje ushauri wakati vya kwenu bado havijatoka?
Wataviona. Na sisi tushavitoa vingi sana, kila mwaka tunatoa vitu vizuri na wao wanajio, lakini hawataki kuuliza kwamba jana mnatoa toaje mpaka vinakuwa vitu vizuri kama hivi.
Bana, shukrani.
Haina neno.
Ngoja nisogee kwa jamaa hapa. Oya shwari.
Shwari kabisa.
Mambo mazuri?
Fresh kabisa mambo.
Kama kawa.
Kama kawa.
Umepoa mwanangu.
Hamna, niko nasikilizia nasubiria wakati unani kuchangia damu hapo kidogo.
Unasubiria kwa hamu.
Nasikia kwa hamu sana.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Richard Barnabas Maria.
Bana, wewe umetoka wapi?
Mimi natokea Mbezi mwisho.
Kutoka Mbezi saa hizi asubuhi tayari uko hapa.
Niko hapa kwa ajili ya kuja kuchangia damu.
Umejiandaaje?
Tumejiandaa vizuri kabisa. Ndio.
Nini ambacho unakisubiri kwa hamu ambacho ndani ya wiki hii kuelekea kilele chake tarehe 8 Simba bado hawajakifanya na unakisubiri kwa hamu kweli kweli?
Kwa kweli mimi nasubiria kuona wachezaji wetu wapya ambao tutatambulisha tarehe huo mwezi wa 8, tarehe 8 pale Benjamin Mkapa pale. Ndio.
Vipi wewe hauna hamu ya kuziona jezi?
Na hamu kweli, na hamu kweli. Yaani natarajia hata leo wazindue tu hizo jezi zetu ili tuzione.
Leo hii.
Leo hii.
Mtanunua wenzenu kule zimetoka tu
Zikaisha. Tutanunua.
Wenzenu kule mmeona mapema tu tatu zikaisha.
Tutanunua.
Mko tayari?
Tuko tayari.
Bana, poa poa.
Asante sana.
Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Shikamoo. Vipi?
Fresh.
Mambo mazuri?
Mambo Omari.
Unaitwa nani? Omari, wewe shabiki wa timu gani bwana? Maana nimekuona hapa uonyeshi.
Sports.
Mnyama.
Yeah.
Wewe leo mna tukio hapa la uchangiaji wa damu. Wewe kama mzee lakini kama mdau wa klabu ya Simba, pengine kwako unaichukuliaje hili?
Na bana na kazi zangu tu, lakini napenda sana iwe hivyo.
Ndio.
Napenda iwe hivyo kwa sababu tunaowachangia pia ni binadamu kama sisi.
Naam.
Maana hiyo linapofanyika hili jamii inatuelewa. Sababu sio mara ya kwanza. Hii ni mara nyingi, ni mara kama ni nyingi, ni mara kama ya tatu au ya nne. Watu wanachangia damu na nimechangia hapa vile vile.
Tukio kama hili kwa klabu yako wewe ni mzee bila shaka umeanza kushabikia Simba miaka mingi, lina maana gani kwako kama mwanachama na mshabiki wa Simba?
Lina maana kwa jamii. Kwa jamii. Kwa sababu damu inapotoka hapa inaenda labda hospitalini. Wanasaidiwa watu ambao hawajiwezi, wanasaidiwa. Hilo mimi ndio limenikosha.
Kilele chake ni tarehe 8 mzee wangu. Umejiandaaje tarehe 8 kwenda kuona kilele hicho kikubwa cha Simba Day?
Hakuna vitu ambavyo tumefurahishwa wana Simba kama hicho hapo, kwa sababu hicho kwanza tumeanzisha sisi na wengine wanaiga. Wengine wanaiga, wanakopi tu, kila kitu wanakopi.
Umekuwa shabiki wa Simba miaka mingi kama ambavyo umesema mwenyewe. Usajili huu ambao umefanyika msimu huu, watu kama wanabeza beza hivi mzee wangu, wewe unasemaje?
Wanaobeza hawajajua maana ya usajili.
Ndio.
Kwa sababu sasa hivi huwezi kunishawishi nisiboreshe timu ila nijaze nafasi. Sababu nafasi unaweza ukajaza tu ili mradi uonekane umesajili wachezaji 12. Lakini haujaboresha ile umejaza nafasi. Huwezi kuniambia mtu anatoka huko Newcastle anakuja hapa ashamaliza mpira wake alafu ujazie nafasi. Mtu mwenyewe ana miaka zaidi ya 40 na kule alikuwa anauza mikate tu.
Alikuwa
anauza mikate tu kule.
Alitoka Newcastle.
Newcastle.
Gael Bigirimana.
Tangu Samatta anaenda wapi hapa? TP Mazembe, yule ndio yuko kwenye Newcastle na akapigwa chini. Wewe misimu minne huwezi ukaniambia una goli moja, utakuwa umefanya nini?
Alikuwa anauza mikate
yule ni muuza mikate tu. Yule muuza mikate. Tumemwona anabeba beba maboksi kule. Yaani wenzetu wamejaza nafasi, sio kwamba wameboresha timu.
Kwa nini ndio mmeboresha timu? Wao
Tumeboresha timu. Sasa hivi ukiniuliza Bigirimana na Kiombo, mimi nachukua Kiombo kwa sababu hapa amenionyesha kitu, ana goli zaidi ya 10. Sasa yule huko ana goli moja, unamleta hapa afanye nini?
Kiombo ana goli zaidi ya 10.
Sasa hapa yule pale hapa amekuja kufeli au amekuja kumalizia tu mpira wake achukue mafao yake. Yule kapata hela hapa.
Basi.
Ila wenzetu hawajaligundua hilo.
Lakini mzee wangu, wamepita wachezaji wengi ambao walikuwa wanaonekana kama huko walipotoka ni kama walikuwa wamerudi tu kumalizia mpira. Tunamzungumzia mchezaji ambaye ameondoka Young Africans, Saido Ntibazonkiza. Alionekana wa kawaida lakini amekuja akawasha moto. Hii haiwapi mashaka kwa Gael Bigirimana?
Hiyo faida za Saido wanazijua wale, lakini wamejitoa ufahamu wakamwacha, wakamchukua mtu ambaye amekuja kujifunza mpira Simba, akafeli akashindwa. Hapo wakachukua chizi wao na makopo yake alikuja nayo wakayarudisha kule kule alikokuwa.
Nani tena huyo?
Huyo alikuja huku akawapeleka FIFA wakampa hela. Amewaburuza kwa kweli. Lakini hata sasa hivi yani waliomrudisha pale, na maana wamesimama watu watatu watatu macho yao kuangalia lile karatasi kwa sababu alishawaburuza.
Wanakagua vizuri.
Inabidi wakague vizuri kwa sababu ashawanyoosha. Yaani yule mwalimu wao.
Unamzungumziaje Aziz Ki ambaye inaonekana na nini kama mlimuhitaji?
Aziz Ki sisi huwa tuna kawaida ya kuenda pale. Alafu tukiona watu wameingia
tunatoka hivi kidogo, yeah.